Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia tu ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara nne mfululizo, na msimu huu umekuwa ni msimu wa nne ambao unakuwa ni msimu wa 2020 21 wakiweza kuwaacha vigogo wengine wawili. Hapo nazungumzia Young African pia na Azam FC. Sasa unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba sasa hivi umekuwa sasa ni tishio ndani ya kikosi hicho, pia kwa wachezaji ambao wanacheza pale, kwa sababu kuna wachezaji wengine msimu huu wamecheza mpaka takriban mechi mbili tu kwenye kikosi cha Didier Gomes da Rosa. Sasa unafahamu kuhusiana na Bernard Morrison BM3, hapa nazungumzia moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni machoni mwa watu wengi ama ni mdomoni mwa watu wengi sana. Anapokosekana kwenye michezo miwili mitatu minne, kuna kuwepo na maneno mengi sana yanatokea. Hata anapokuwa ameweza kufanya vizuri, kuna maneno pengine yanatokea pembeni kuhusiana na mchezaji huyu. Hapa nazungumzia upande wa Young African, utasikia wameenda kufufua kesi kuhusiana na mchezaji wao wakidai kwamba ni mali yao. Sasa unaambiwa kwamba sakata la Morrison kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku wakiwa wekundu wa Msimbazi wana mchezo muhimu kabisa, mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao uliweza kupigwa pale kwenye dimba la Azam Complex na mchezo huo kuweza kumalizika kwa suluhu ya bao 1-1. Sasa kuna mengi unaambiwa kwamba yameweza kutokea mpaka BM3 kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku wekundu wa Msimbazi wenyewe wakiweza kutoa taarifa kwamba ameondoka amekwenda nchini kwao Ghana kwa ajili ya matatizo ya kifamilia ambayo yuko nayo. Lakini kuna taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bernard Morrison. Ameweza kutoa kauli baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku wao wakiwa na mchezo dhidi ya Azam. Sasa unaambiwa kwamba ameondoka Simba kutokana na sakata lake yeye na Gomes. Unaambiwa kwamba kumekuwepo na mvutano kuhusiana kati yake yeye na Gomes kwenye swala la namba. Unaambiwa kwamba ameondoka Simba kutokana na matatizo ambayo amekuwa nayo na kocha wake. Hapo nazungumzia Gomes. Unaambiwa kwamba Gomes ameshindwa kuweza kutompa nafasi ya kutosha kwenye kikosi cha kwanza ambacho anazungumzia BM3. Yeye amekuwa akiweza kutaka kuweza kucheza kikosi cha kwanza, na umekuwa akishuhudia kwamba kuna michezo akicheza akianza kipindi cha pili akianza kutolewa dakika za mwanzoni, anakasirika, anatoka, anapiga mabuti nini vitu vilivyoko pembeni. Hiyo yote tu ni kwa namna tu ambavyo amekuwa akikasirishwa na kuweza kukaa benchi ndani ya kikosi hicho. Sasa na kuweza kuamua maamuzi ya kuweza kuondoka kwanza, arudi nyumbani kwao kuweza kuangalia namna gani ya kuweza cha kufanya, kwa sababu hawezi kurudi upande wa pili kule, kwa sababu unafahamu kwamba alitokea dirishani na kutokea mlangoni, aliweza kuondoka kwa matifutifu mpaka leo wanamtaka kwa matifutifu. Kwa hiyo akaamua kuweza kwanza kurudi nyumbani kwao, jambo ambalo wekundu wa Msimbazi wenyewe wakaweza kulificha ficha na kuweza kulipa kama amekwenda nyumbani kwao kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Hata pia hii issue imetokea kwa Ibrahim Ajibu, kwa sababu Ajibu naye pia yupo kikosini takriban wiki ya pili sasa, lakini wekundu wa Msimbazi wanaiweka nyuma ya pazia na kudai kwamba Ibrahim Ajibu anauguliwa malaria. Malaria mchezaji wiki mbili, huo ni uongo. Sasa unaambiwa kwamba Bernard Morrison ndio hicho ambacho ameweza kukifunguka na kusema kwamba Pale wekundu wa Msimbazi kama kuna kaupendeleo fulani hivi ambako kanafanyika ndani ya wachezaji, akiamini kwamba yeye iko bora zaidi kuliko wachezaji wengine ambao wanatokea kikosi cha kwanza cha kudumu kabisa, na kusema kwamba yeye sio mchezaji wa akiba, yeye ni mchezaji ambaye anastahili, kwa sababu anaona kabisa mchangamoto ambao anawatoa pale wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.